Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Okay, maajabu matano ya mashabiki wa mpira Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Haya ni maajabu pekee, pengine unafahamu ama uyafahamu rafiki yangu. Hii ni Living Water Plus. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe hapo chini ili hata yale mengine tunayokufikishia yasiwe yanakupita. Anayasimulia haya muda huu, mimi naitwa Pascal Kadushi. Ninayo maajabu matano pekee yanayotokana na mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Pengine inawezekana ikawa duniani kwa ujumla, maana tunaona kwenye luninga hata mashabiki wa Ulaya hawana utofauti mkubwa sana na mashabiki wa huku kwetu. Jambo la kwanza, mashabiki ni watu wenye mapenzi makubwa na timu zao kuliko hata wachezaji wa mpira au viongozi wa klabu. Ni watu ambao timu yao ikifungwa huwa wanaumia sana, na wengine hutoa machozi, na wengine hata siku inaweza ikapita wasizungumze na familia zao. Ni kwa sababu timu yake imefungwa na kubezwa na mashabiki wa upande wake wa pili. Wanaumiaga hao. Utakuta amebarikiwa kuwa na TV hata tano nyumbani kwake, lakini yuko tayari kwenda kutazama kwenye baa au kwenye vibanda umiza. Huyo ni shabiki. Kinachompeleka ni yale makelele ya mashabiki wenzie. Kwa dada zangu walioolewa na wanaume wanaoshabikia mpira, huwa wanakutana na chamtemakuni pale wanapojaribu kuwazuia waume zao wasiende kuangalia mpira baa ama kwenye vibanda umiza. Dada zangu hapo wananiona kama mimi nabii. Hatari kweli kweli. Jambo la pili ni watu wa ajabu kweli. Wapo tayari kumtukana mtu asiyemuona. Mchezaji wa timu yake akicheza fyongo vile ambavyo anaona yeye, atatukanwa huyo mtu, yeye mwenyewe akiwa anaangalia mpira. Pengine hata kama ni refa anaona hajatenda haki, au wale malinesmen wa pembeni akiona watendi haki, huwa wanatukanwa kweli pia. Lakini pia akiona timu yake kama inashambuliwa hivi na anaamini kwenye benchi kuna mchezaji machachali alafu hajaingizwa, huyo kocha atashushua matusi ya kufa mtu. Cha ajabu kwamba hawa wanaotukanwa hawasikii kabisa na wala hawafahamu kama wanatukanwa na mtu fulani. Kwa hiyo maajabu haya yanatokana na huyu mtu kumtukana mtu ambaye anamtazama kwenye runinga au anamsikiliza kwenye redio. Huyo ni shabiki wa mpira. Jambo la tatu, yupo tayari kubeti, kucheza kamali kwa ajili ya mapenzi ya timu yake. Yuko lazi familia yake isile na yeye akaangalie mpira kwenye kibanda umiza. Huyo ni shabiki. Jambo la nne, shabiki ni mtu ambaye anaujua mpira wa kuongea. Historia ndipo zimelala, lakini mtu huyu hata danadana hajui kupiga. Utakuta anakosoa mchezaji, utamkuta huyu mtu anamkosoa kocha. Oh, tumeletewa dalali, tumeletewa uza matikiti. Ukisema umpe nafasi yeye, unaweza kusema huyu mtu akipewa nafasi anaweza kafanya maajabu ndani ya dakika 0. Cha ajabu mtu huyu hata danadana hajui kupiga. Huyo ndo shabiki wa mpira. Na jambo la tano la mwisho kumuhusu shabiki wa mpira, hili linatia huzuni, linatia huruma. Shabiki ni kama babu zetu waliopigana vita ya dunia kutoka huku kwetu kwenda ughaibuni. Hakuna ambacho wanakiambulia leo hii zaidi ya kulia. Hakuna msaada wowote ule, na thamani yao huwa haionekani. Shabiki na kumia kote, kuifuata timu kokote kule na kwenda kucheza. Matusi, dharau kwa jamaa, marafiki, yote haya huwa yanamwangukia yeye, lakini hanufaiki zaidi tu ya furaha ya kushabikia timu yake hiyo inaposhinda. Hayo ndio mambo matano kuhusu shabiki wa mpira kutoka Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa mengine zaidi, rafiki yangu, kama hujasubscribe, hebu subscribe hapo ili mazuri pia yasiwe yanakupita. Naitwa Pascal Kadushi, utanipata Facebook kwa jina hilo, lakini Instagram PK Shalom. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umesubscribe na umelike na kushare.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.